Pata mgao wa fedha takribani milioni 348 kupitia mradi wa BOOST ambao ulikuwa na mwongozo wa kujenga madarasa mawili ya shule ya awali ya mfano pamoja na vyoo matundu 6. Lakini pia tulikuwa na mwongozo wa kujenga jengo la utawala pamoja na matundu mawili ya choo. Pia tulikuwa na mwongozo wa kujenga madarasa 7 pamoja na matundu 8 ya vyoo, matundu 4 kwa wavulana na matundu 4 kwa wanafunzi wasichana. Tayari mradi umeshakamilika kwa 100%. Wanafunzi wapo darasani kama tunavyoona. Takribani hadi sasa tunao wanafunzi 668 shule nzima, ambapo uandikishaji kwa mwaka huu kwa shule ya awali tunao wanafunzi 172, wakati darasa la kwanza tunao wanafunzi 201. Kwa hiyo utaona kiasi gani tumeandikisha na tayari tumefikia malengo ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Manufaa ya mradi huu ni kwamba imesaidia sana, kwanza uandikishaji umepanda, lakini pia tumewapunguzia watoto umbali kutoka hapa hadi shule ya mama ambao walikuwa wanasoma awali takriban ni kilomita 8. Maanake kwenda na kurudi kwa siku moja mwanafunzi alikuwa anasafiri kilomita 8. Kwa hiyo kwa sasa mwanafunzi tumempunguzia umbali na tayari wanafunzi wanaonyesha mwitikio mkubwa sana wa kuja kusoma hapa. Lakini pia mwamko wa wazazi tangu tulivyoanza tarehe 8, mwamko ni mkubwa sana. 100% wazazi wanatekeleza majukumu yao, hasa kuchangia chakula kama serikali inavyoelekeza. Tayari shule imeshaweka utaratibu mzuri kuhakikisha kila mwananchi analeta chakula na wanafunzi tayari kwa kupata chakula shuleni. Lakini pia zile facilities zote ambazo mwanafunzi anahitajika kwa ajili ya kujifunzia na ujifunzaji, wazazi wametekeleza kwa 100%. Kwa hiyo tuwashukuru sana jamii kwa ushirikiano ambao wanaonyesha katika shule ya msingi Emayani.
Tunashukuru serikali kwa kweli kwa kutujali na kutujengea shule hii. Miaka nyuma watoto walikuwa wanaishia kwenye mahindi, wengine korongoni, hawafiki shuleni kwa sababu shule ni mbali. Kuna watoto wanaishi eneo inaitwa Emarti, wanatoka mpaka afike shule ya msingi Oldonyosambu wanatumia zaidi ya kilomita 10. Na kwa sasa hivi hapa ni kama imewabalansisha kwa sababu sasa hivi watoto wakitoka mbali ni kama kilomita 2, 1.5 wafike shuleni. Kwa hiyo tunashukuru serikali sana kwa sababu kwa kweli wametuwezesha, wanafunzi wanasoma vizuri, sasa hivi wanafika shule kwa wakati na wanajifunza. Na kweli hii shule kweli imetumia pesa nyingi ya serikali, lakini sisi kama wananchi wa kijiji hiki tunaona manufaa katika shule hii. Shukrani nyingi simwendee Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, muendee tena, tunamwombea Mungu. Kwa hiyo sisi tunamshukuru sana sana sana. Kwa kweli wazazi wana mwamko mkubwa, na mpaka sasa hivi wazazi wameanza wanaleta chakula ili watoto waanze kupikiwa chakula, watoto waanze kupikiwa chakula shuleni.
Kwa hiyo sasa hivi watoto wanaelewa kwa kasi sana kutokana na vitendo ambavyo vimechorwa. Mtoto anasoma kupitia vitendo, sio tu kumwandikia ubaoni, kumwandikia mama alafu hajui mchoro wa mama, kumwandikia labda imba hajui. Hapa wameonyesha watu wanaoimba, kwa hiyo mtoto unapomwambia imba, wanaona kabisa mfano wa watu wanaoimba. Kwa hiyo utakuta mtoto ana uwezo mkubwa sana wa kuelewa kile ambacho unakifundisha. Sio sawa na zamani. Zamani hamna hata labda kitendo hamna, unamfundisha mtoto lakini hamna vitendo, lakini sasa hivi vitendo vipo. Kwa hiyo mtoto anakuwa na uelewa mkubwa sana, wanajifunza vizuri kwa sababu kuna viti vizuri, mazingira yamekaa vizuri, lakini pia kuna meza za kutosha, wanakuwa wanawafundisha kwa uelewa na wanaelewa kwa uelewa mkubwa sana. Hata ukiwaambia kwamba wakae kama kujadiliana au kutambuana wenyewe kwa wenyewe au kupigiana story, utawawekea viti vyao vizuri, watakaa kwa kuangaliana ana kwa ana na wataanza kujuana wenyewe, kutambuana wenyewe, kupigiana story, lakini pia kutambulishana na kupendana pia.
Tunamshukuru Mama Samia kwa kutujengea shule nzuri karibu. Na pia namwahidi Mama Samia kusoma kwa bidii mpaka nifike chuo na kuwa dokta ili kuwatibu wagonjwa na kuwaelimisha wanajamii. Kuwepo kwa shule imesaidia wanafunzi watoto wote wa Kimasai wanapata elimu bora.
Zamani walikuwa wanaachiwa kwenda machungani.
Tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea shule. Mimi ni mtoto wa Kimasai, nilikuwa turuhusiwi kuja shule, lakini kwa sasa tunaruhusiwa kuja. Tunawashukuru na wazazi kwa kuturuhusu wasichana kufika hapa shuleni.